Kwa bahati mbaya ama bahati mzuri, akakuwa na mtoto mmoja tu, akakuwa na mtoto mvulana mmoja, na alikuwa na mali, alikuwa ameinvest in every dimension of life, alikuwa ameinvest na alikuwa na mali sana, na ikafika mahali akaona huenda nikakufa. Sasa akaamua kuandika kitu inaitwa will. Akaandika will mbili. Ya kwanza ni kuwa mali yote ambayo ako nayo, yeye akitoweka hiyo mali itabaki kuwa ya kijana yake. Alafu akaandika ya pili akasema, ikiwa mtoto wangu atakufa, hii mali itaenda kwa mtu fulani. Na akasema hii mali nitapea yule mtu, nitapea mtu through auctioning. Watu watakuja wa auction and then nitapea mtu. Na mtu ambaye atachukua kitu fulani kwa hii wakati wa auctioning ndio nitapea hii mali. Sasa akakuwa kwa nyumba yake na picha mzuri sana ya kijana yake, wamedesign vizuri. Akaamua akasema mtu mwenye wakati wa auctioning atakuja achukue hii picha na aseme mimi nataka hii, yeye ndio nitapea mali yangu yote. So kukawa na wakati sasa watu wakakuja auctioning, watu wanaona magari, wanaona mali, wanaona nini. Hasa ikakuwa time sasa ya auctioning yenyewe. So the man said, kitu ya kwanza ambayo natoa kwa hii auctioning ni hii picha ya kijana yangu ambaye alikufa. Hasa matajiri wakasema, sasa hii picha nitapeleka wapi? Mimi nangojea aniambie assets ambazo ako nazo ninunue ya mabilioni mamilioni, anani picha ya nini? Wakaenda hivyo for some time, hakuna mtu anachukua hiyo picha. Do you know what happened? Unajua kitu kilifanyika? Oh, haujui kitu ilifanyika? Hii siku ya leo tunasoma kuhusu pursuing divine abundance. Pursuing divine abundance. Kila mtu aseme divine abundance. Pursuing divine abundance. Na utagundua kuwa pursuing is just seeking after. Kufuata kitu fulani ukichukue ama kutafuta kitu fulani. Like mtu anaposoma tunasema ana pursue a certain level of education. Tuseme anasomea diploma. Tutasema is pursuing a diploma in medical engineering. Ama kama anasomea degree, tunasema pursuing a degree in this. So kupursue ni kutafuta kitu in a certain way or in a certain manner. Inaweza kuwa pia hata kutafuta mtu ama kutafuta hata pesa. So pursuing is like now seeking after something. And then tukisema divine ni kiungu. That something that is godly. And then abundance in fullness. You are looking for life in fullness. Unatafuta kwa njia, unatafuta vitu vya kiungu na ukuwe nazo sote. So as a Christians, we are supposed to live in the divine abundance. Ni vizuri tuishi katika wingi wa kiungu. Katika nyumba zetu tuishi katika wingi wa kiungu. Kanisani tuishi katika wingi wa kiungu. So we are supposed always to be determined to pursue towards that, towards getting divine abundance. Now when we look at in the book of John, Jesus Christ is telling us that he came to make us live life to the fullest. Yeye hakukuja tu tuishi maisha hivi hivi. Yesu alikuja ndiposa tuishi maisha to the fullness. Even in our businesses, tufanye our businesses to the fullness. Even in education, tusome to our fullness. So Christ came for us to help us to live a life to the fullness. That is in John chapter 10 verse 10, that Satan came to kill, but now Jesus Christ came to give us life and make us live in abundance. Now, our theme scripture today is coming from the book of Deuteronomy chapter 28, verse 8. And the word of God says, The Lord will send a blessing on your barns and on everything you put your hand to. The Lord your God will bless you in the land he is giving you. Now tukisoma pale tunapata kuwa This is a message from Moses. Moses giving to the people of Israel. Na anawaambia kuwa Mungu atatuma baraka katika makala yao, na pia atabariki kile ambacho wanawekea mkono. Chochote kile ambacho wanawekea mkono, Mungu atakibariki. Kile ambacho wako nayo, already they have stored, kile ambacho wameweka in their stores, Mungu anaahidi kuwa atakibariki. Na pia kile ambacho wanawekea mkono kufanya, pia Mungu anaahidi kuwa atakibariki. Na pia Mungu anasema kupitia kwa Musa kuwa the Lord your God will bless you in the land he is giving you. Kwa lile kwa pale ambapo anapeleka wana wa Israeli, anawaahidi pia atawabariki. Pale ambapo anakupeleka pale in life, pale ambapo anakusudia kukupeleka, Mungu anasema kuwa atakubariki. So God is going to send a blessing to what you have and to what you are doing at the moment, and also anaenda kubariki pale ambapo unaenda. In the promised place he has promised you. Mungu anaahidi kuwa anaenda kukubariki. So tunaona kuwa God is already blessing what you have. Mungu anabariki kile ambacho uko nacho. Na Mungu pia anabariki kile ambacho unafanya. Na pia Mungu anabariki kile ambacho what you are going to get or the land that he is going to give you. Akisema land anamaanisha everything, because land carries everything. Kile ambacho anaenda kukupea pia, God is promising that he will bless it. So this is a challenge to us Christians, that Mungu anaahidi kucommand blessings to what already we have. Kila ambacho uko nacho. You have watoto uko nao, you are doing business, you are already in business, we unafanya kazi. And at the same time, we unafanya biashara. We uko na mume, uko na mke, uko na watoto. God is going to bless them. Anaenda kuwabariki. Anaenda kubariki whatever you have. That is the promise he has given us through Moses. In Jeremiah anatuambia kuwa he has good plans for us, not to destroy us, but to give us a future. That is God we are serving. So he has promised us to give us a blessing. Na pia atabariki kile ambacho unafanya. Bwana Yesu asifiwe. We unafanya nini? What are you doing currently? Vile umekaa hivyo, what are you doing? Are you in business? Are you at a place of work working there? Wewe ni mkulima, unafanya ukulima. God has promised that he is going to bless it. But now we have people who are very idle. Kuna watu ambao wako very idle, hakuna kitu wanafanya. Sasa Mungu atabariki nini? Ukiwa mwanafunzi hausomi, wewe ni kulala tu. Mungu atabariki nini? And he has said that he is going to bless whatever your hand will be doing. Sasa wewe kama haufanyi kitu, unangojea Mungu abariki nini? Some people who are idle too, like young people unaweza pata ame idle, anasema nikiwini hii SportPesa tu nyumbani hawataniona, hawatainiona. And you are just there sitting and fantasizing. Wewe ni kwenda kwa soko kukaa kuanza kufantasize vile utatumia mamilioni, and you are doing nothing. Mungu hawezi bariki mikono ambayo haifanyi anything. God has promised us in his word that he will bless the work that whatever our hands find to do. Apart from that one, pia Mungu anatuambia kuwa anabariki pale ambapo tunaenda. God will bless whatever or the land that we are going into, the land that he promised. Mungu ametuahidi mambo mazuri. Tuseme you are a young person, you are in school. Mungu amekuweka pale so that uendelee na hiyo safari. After that, Mungu atabariki hayo maisha after a certain period of time. You will see the blessings of God. Wewe mzazi uko hapa, umepeleka mtoto shule, unamshughulikia. Mungu anaahidi kuwa kule mbeleni he is going to bless your child. You have started working. Kule mbele Mungu anaahidi kuwa he will have blessings over you. So there is abundance. Kuna wingi sana wa baraka katika maisha ya Mkristo. Kuna wingi sana wa baraka katika haya maisha tunayoishi. Only if you will consider being in the house of the Lord. Because bila kukua kwa Mungu hauwezi pata hizi baraka.
Without having something you are doing, you are just there idle. Mungu atakubariki vipi? God is going to bless the work of your hand. Kila ambacho unaenda kufanya, kila ambacho unafanya, wacha Mungu akibariki. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Mungu abariki everything that you are doing because he has promised that. But now, there are things that zitatusaidia kupursue the divine abundance. There are things that will help us to pursue the divine abundance. The first one is investing in God's given abilities and resources. Investing in God's given abilities and resources. God has given everyone and each one of us a talent and an ability. When you read in the book of Matthew, chapter 25, 14 to 30, I have not given that scripture there. Utapata kuwa there were three, kulikuwa na watu walipewa different talents. Kuna yule ambaye alipewa 4, kuna yule ambaye alipewa 3, mpaka kuna yule ambaye alipewa 1. Tunagundua kuwa huyu ambaye alipewa 1, yeye alijiwekea tu akasema, wacha huyu jamaa mbaya atakaporudi nitamrudishia hii peni moja ambaye alinipea. But others invested. Now after investing, mdosi aliporudi wakarudisha sasa kila mtu anapeana ripoti yake. From there we learn that the person mwenye alirudisha akasema I invested this na nimerudisha hii. Alikuwa anaambiwa, mfalme alikuwa anamwambia enter into the joy of the Lord na una celebrate in the joy of the Lord. But now the person ambaye hakuinvest, ambaye aliweka tu ikakaa pale, utapata kuwa huyu mtu alifanya nini? Alitupwa katika moto na akaangamia. So we have a lot of resources, we have a lot of abilities at our disposal. Utapata kuwa you have that small opportunity. Why can't you invest something? You can invest kwa Mungu, unaweza invest kwa watoto, unaweza invest even in business. So as Christians, we should not just kila wakati ni kusema tu Mungu atatubariki and we are not doing anything. Whatever God has given us, wacha tujaribu sana to invest. Tusikule kila kitu leo. Tukikula kila kitu leo, kesho what will happen? So let us as Christians also learn these tactics ya kufanya nini? Ya kuinvest those abilities and those resources God has given us. Kuna watu wanaweza imba vizuri. Why can't we invest in those abilities? Kuna watu wanaweza fanya some things, even fixing this electricity vizuri sana. Why can't we invest in those skills? Na tutaenda mbali. So as Christians, let us learn to invest in the resources and abilities God has given us. Because anatuambia he is going to bless the work of our hands. So when we are investing, Mungu pia anatukumbuka na anatufungulia milango na anafanya tunapata kwa wingi na tunakuwa na vitu ambavyo hatutakuwa tunahangaika huku na huku tukiomba. We should not be borrowing from people. Yes, borrowing is okay. But now as Christians, let us have those small resources we have to invest. Ndio tusikuwe tunahangaika huku na huku. And then there is another one. Another thing that we can do is doing something. Doing something. In 1 Thessalonians 4:11, 1 Thessalonians 4:11, you move, Eugene move. It says, and to make it your ambition to lead a quiet life, you should mind your own business and work with your hands, just as we told you, so that your daily life may win the respect of outsiders, and so that you will not be dependent on anybody. So as Christians, if we want to live in divine abundance, we should always also mind our business. Kunapata mtu kijana ameamka asubuhi na ameingia already WhatsApp kuchat. Yeye ndiye huwa anaamusha watu kwa WhatsApp groups. Sasa yeye ana mind businesses ya other people, but is not minding or she's not minding her own business. So we should at least have something to do. Let us pursue some things in our lives. Kama ni masomo, let us focus on that. Let us pursue it. Even if we are working, let us pursue that. Let us mind our own business as Christians. Let us not be busybodies, moving here and there. Tunatafuta nani, nani amesema nini? Wakina wanafanya nini? Akina fulani wanafanya nini? No, we should learn to mind our own businesses. We should learn to do our own work. Even if you are working with a neighbor, we uko na biashara, we hapa, yeye hapa. Mbona uanze kumwingilia kwenda pale sijui unafanya nini, mnafanya nini? Mind your own business. Learn to mind your own businesses because unajua kuwa as Christians, probably you are being led by the Holy Spirit. The Holy Ghost will not tell you kwenda mahali kwanza kugossip. You are a gossiper. Wewe wanakujua kwa kuongea, wewe ni Radio Citizen. Unapea habari zote watu. You should not do that. You should learn to focus on the things that matters in your life. You should learn to focus on things that will help us prosper. Kama kanisa, to focus kwa vitu ambayo itainua kanisa, itainua huu huduma, and then we will go somewhere. Young people, we should learn to focus on things that will make us prosper. Sio kutembea tu tukiongea. Like there is a day I was coming from school. Ninatembea haraka sana. Wale ambao wananiona hata nikiwa shule, ukiniona shule, ninatembea very fast. Sijui mbona, but I learned that way. I walk very fast. So nikakutana na jamaa, "Hey, bwana unaharakisha unaenda wapi?" Nikamwambia naenda kwa nyumba. Nikamuuliza, "Na wewe unaenda wapi?" Akaniambia ninasunguka sunguka kidogo ni pass time and then nirudi kwa nyumba. Nikashangaa mbona tu kutembea upass time. Maybe it is health, anafanya mazoezi, but the way unasema ninatembea tembea kupass time. So young people, let us not tembea tembea as we pass time. Let us have something that we can do, something that will lead us somewhere. If you have business, focus on it. If you have work, focus on it. If you are pursuing education, focus on that, and you will see that Mungu ataibariki one day. Now, we go to point number 3, pursuing righteousness. Pursuing righteousness. Now, you will discover that in Proverbs 21:21, God is telling us something. My technician, move on. Pursuing righteousness, Proverbs 21:21. It says, whoever pursues righteousness and love finds life, prosperity, and honor. So you will discover that God has designed, has good plans for us. God has designed good things for us, has designed divine abundance for us. But now he is telling us one thing, that we should learn to pursue righteousness. Tujaribu sana kutafuta utakatifu. Unapotafuta utakatifu, kuna yale Mungu anakutendea mpaka unashangaa, nilideserve this one or no? So as Christians, when we want to live in abundance, when we want to live in divine abundance, let us try as much as possible to live a righteous life. Tutafute utakatifu kila wakati, wacha tukusudie kutafuta utakatifu. And from there, God is promising us in that verse that we will find life, prosperity and honor. Ikiwa utakaa katika unyenyekevu, katika utakatifu wa kiungu, utagundua kuwa there is special ways, there is special strategies ambazo Mungu anatumia kukulift. Even if you are a young person, ukikaa katika utakatifu, kuna Mungu tu mwenyewe, kuna the way atakuinua, atapanua maisha yako na ataiinua kulingana na yale mipango ambaye ako nayo, because he has designed a hope for us. So as we live as Christians, God is telling us that we should learn to pursue righteousness if we want to live in abundance. Tusikae katika kufanya mambo ambayo haistahili. Wewe Mkristo, you have this as your constitution. You have this as your manual. You have the word of God as your manual. So let us always link our thoughts, link our actions to Righteousness, and God will lift us because he has promised to do that in Proverbs 21:21. Another one is obeying God's commandment. Another one, something that will make us obtain a divine abundance, is obeying God's commandment, and that is from Isaiah 1:19. Now, Isaiah 1:19, what does it say, our technician? Isaiah 1:19, it says, if you are willing and obedient, you will eat the good things of the land. God has promised to bless our barns, has promised to bless the work of our hands. He has also promised to bless the place we are going to. Now, anatuambia in Isaiah that if we are willing and obedient, we will eat the good things of the land, the land that he is giving us. So hapa kuna kumbe you can have a different will because anatuambia if you are willing. So kumaanisha we should always have our minds focused on the things of God. Tukiwa na akili zetu tumeweka katika mambo ya Mungu, we will eat the good things of the land. And if we obey, we will always have the good things, or we will have the good things of the land. Anaambia Jeremiah kuwa, when you obey my word, I will give you victory and I will walk with you. So if we want to walk with God the way Joshua walked with God, we should first obey the word of God. So kila neno ambalo linatoka kwa Mungu, wacha tujifunze kuliheshimu, wacha tujifunze kuendana na hilo neno, and God will give us the abundance of this life we are living. Now, what about kwa wale ambao hawataheshimu neno la Mungu, hawatafuata neno la Mungu? Yes. But if you refuse and rebel, you shall be eaten by the sword, for the mouth of the Lord has spoken. Kwa yule ambaye hazingatii neno la Mungu, you will now discover that there are a lot of bad things that will follow you. Kuna already the sword that is designed for those who will not obey the word of God. Kuna magonjwa ambayo wamedesign tu, hiyo itakuja tu kwa watu ambao they don't obey the word of God. There are some disasters that have been designed to those ones who will not obey the word of God. So God is telling us that we obey his word and we will always have the abundance of the land. But now, if we disobey the word of God, God himself is telling us that the sword now will meet us. Utapata kuwa maisha ulikuwa unaishi vizuri, but now maisha inaenda kwingine. Like a young person, I'm sorry sana leo nimeongea kwa young people, but now allow me to say it. As a young person, if we don't obey the word of God, coming to us through even our parents, through those God has designed to correct us, utagundua kuwa after a certain period of time, tutaanza kuencounter some troubles. Unashangaa mpaka hii inatoka wapi? But it is because we disobeyed in one way or another. So as Christians, Mungu ameandaa mambo mazuri sana. Mungu anatuambia kuwa in Deuteronomy 28 verse 11, anatuambia kuwa anaenda kubariki uzao wa tumbo zetu. Anaenda kubariki pale ambapo tunakanyaka. Anaenda kubariki mashamba yetu. Anaenda kubariki mifuko ambao tuko nao kule nyumbani. Anaenda kubariki our businesses. Anaenda kubariki everything that we have. But now, if we follow the commandments, is the time now we will encounter this. Mungu amedesign kubariki watoto wako. You have your children. Mungu amedesign that after some period, hawa watoto watakutoa pale ambapo uko, wakulift wakuweke pahali pengine. God has designed that anaenda kulift these people. They will be a blessing to the nation. They will be a blessing to the community. They will be a blessing everywhere. That business you are doing, God has promised in His word that He is going to bless it. He is going to uplift you. He is going to do wonders in your life only if you obey the word of God.
God has good things for us. He has wonderful things for everybody, for each one of us. Mungu ametuwekea taji kubwa sana. But now anatuambia if we will obey his word. So Christians, let us always focus on obeying the word of God, and we will see the abundance that he has designed for us. Vile Yesu alisema kuwa amekuja ili tuone, tuishi katika ukamilifu na tuishi tuone the goodness of the Lord. Now that is for us. That is designed for us. Only if tutakaa katika kufuata neno la Mungu, if we will pursue righteousness. Vijana tusihusike sana na mambo ya ulimwengu huu. Unapata kwa simu ya kijana sijui ameweka nini. Unapata wengine wameweka video, ukiona hivi unaweza pofika macho. Ukiona, yani ukiweka tu macho hivi, we macho yako imeenda. Kwanza ukiwa in this age, mam, ukiona hizo vitu, we unapofika macho tunakupeleka kwa hospitali. But hao wanaona it is right, it is very wrong. Let us pursue righteousness. Na Mungu atatusaidia, atatupeleka na atatupea kile ambacho ametuandalia kama wanawake. As Christians, let us not look at the life we are living now. Let us not look at the situation ambayo tuko ndani, because God has promised that anaenda kubariki kila ambacho tuko nacho, kila ambacho tutakuza mkono na kula ambapo anatupeleka. So God has a way ya kutubariki. Kila mtu ako na nafasi ya kubarikiwa at your level, at your age. Let us always pursue him, pursue his righteousness, na kila kitu atatupea kwa wakati wake. Ningeomba tusimame.